Dodoma. Mbunge Gwajima asema dira ya taifa inahitajika kuepusha kila rais kuanza na lake. Mbunge wa Kawe Joseph Gwajima amesema ni muhimu Tanzania kuwa na dira ya taifa ili kila rais anaingia madarakani asimamie maono ya nchi na si yake binafsi. Akiwa bungeni jijini Dodoma amezungumza kila rais anaingia madarakani kuanza na lake, akisisitiza hakuna nchi inayoweza kuendelea ndani ya utawala mmoja. Ameeleza alipoishia Nyerere, Mwinyi hajaendelea pale alipoishia Mwinyi, Mkapa hajaendelea alipoishia Mkapa, Kikwete hajaendelea pale na Magufuli naye hajaendelea. Kila rais anaingia madarakani anaanza na yake. Na katika siasa tunaona huyu ni balozi wa Marekani akutana na Mbowe asema upinzani imara ni afya ya demokrasia. Balozi wa Marekani nchini Tanzania Donald J. Wright amesema upinzani wa kisiasa ukiwa imara ni jambo jema kwenye afya ya demokrasia. Amesema ni jambo zuri kukutana na Freeman Mbowe asubuhi ya leo. Upinzani mahiri wa kisiasa ni kitu kizuri kwa afya ya demokrasia, na demokrasia yenye afya inaruhusu maoni tofauti tofauti. Ninaendelea kufanya kazi na wadau wote ili kupanua ushiriki wa kisiasa. Balozi Wright amesema hayo leo hii baada ya kukutana na mwenyekiti wa Chadema Demokrasia na Maendeleo Chadema, huyo ni Freeman Mbowe. Shinyanga, ashikiliwa na polisi kwa kumnajisi mwanae wa kambo. Mkazi wa Ndara manispaa ya Shinyanga anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumnajisi mtoto wake wa kambo mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 11. Kamanda wa polisi Shinyanga George Kyando amesema kuwa tukio hilo limetokea juzi Aprili tarehe 9 mwaka 2022 saa 8:30 mchana, wakati mama wa mtoto akiwa amekwenda dukani. Naye Ummy Mwalimu amesema asilimia 1.4 ya Watanzania wanajisaidia vichakani. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kuwa idadi ya Watanzania wanaojisaidia vichakani imepungua kutoka asilimia 5.7 mwaka 2017 hadi kufikia asilimia 1.4 Desemba 2021. Ameyasema haya leo Jumatatu Aprili 11 mwaka 2022 wakati akitaja mafanikio yaliyopatikana kupitia kampeni ya Nyumba ni Choo kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 5 ya kampeni hiyo nchini. Naye Zitto Kabwe asema watu wapo huru kwa sasa, hawaogopi kuzungumza. Kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema mazingira ya kisiasa nchini Tanzania yamebadilika na sasa kuna uhuru. Amesema watu wako huru kuzungumza, hawaogopi chochote kama kutekwa, kushtakiwa. Tutumie hii nafasi ya uhuru kuzungumza, tukae kama viongozi tuzungumze. Zitto ameongeza inawezekana kama viongozi tuna tofauti zetu za kibinafsi au kivyama, inatakiwa hizo tofauti tuziweke pembeni na kuikabili changamoto iliyopo mbele na tutumie hii nafasi vizuri. Na katika biashara tunaona hii vita ya Urusi na Ukraini imeathiri bei za bidhaa muhimu. Upandaji bei za bidhaa. Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amesema dunia imekumbwa na tatizo la mfumuko mkubwa wa bei, hali ambayo inaweza kupelekea dunia kuingia kwenye mdororo wa uchumi kama ulioshuhudiwa mwaka 2008. Kuhusu athari za vita kati ya Ukraine na Urusi hapa nchini, amesema Tanzania ilikuwa na mahusiano ya kibiashara ya moja kwa moja kwenye ngano, mafuta ya kula, mbolea, mafuta, diesel, petroli na mafuta ya taa. Mbali na vita, Dr. Kijaji amesema tathmini ya mwezi Machi imetaja visababishi kadhaa vya bei za bidhaa kupanda vikiwemo janga la Uviko 19 na upungufu wa bidhaa katika soko la dunia Kutokana na kusimama kwa uzalishaji wa viwanda. Tukirejea hapo hapo katika uchumi, hapa inasema kuwa tutapunguza makali ya maisha, lakini yapo ambayo Watanzania watalazimika kuyabeba. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema hatua zinazochukuliwa sasa kukabiliana na upandaji wa bei za bidhaa na maisha kwa ujumla ni hatua za kupooza hali iliyopo, akisisitiza jitihada tunazofanya ni za kupunguza makali, madhara yatakuwepo. Amesema tukisema tunataka tuchukue hatua za kumaliza tatizo ambalo sio la hapa kwetu, tunaweza tukaumaliza uchumi wetu na kuingia kwenye tatizo hatari zaidi. Ameongeza, tukisema tunachokivuna chote tukitumie kupunguza bei, madhara yake ni kwamba tutaacha shughuli zote mpaka miradi ya urithi ambayo tumeachiwa ikiwemo ya kimikakati. Tukisalia hapo hapa, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza kushushwa kwa kodi ya sukari kwa kiwango kisichopungua 10% kwa muda huu ambapo kuna ongezeko la bei za bidhaa. Kwenye awamu ya tano kulikuwa na udhibiti kwenye uingizaji wa sukari nchini kwa lengo la kukuza uzalishaji wa sukari katika viwanda vya ndani. Nayo mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA yatoa tahadhari ya mvua kubwa ukanda wa pwani. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa tahadhari ya uwepo wa mvua kubwa kwa mikoa iliyopo mwambao wa bahari ya Hindi kuanzia Aprili 12 hadi Aprili 14 mwaka 2022. Mikoa inayoweza kukumbwa na mvua hiyo ni Dar es Salaam, Pwani ikihusika na visiwa vya Mafia, Mtwara na Lindi pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. TMA imesema madhara yanayoweza kutokea ni pamoja na baadhi ya makazi kujaa maji na kuathirika kwa shughuli za kiuchumi. Pakistan. Shehbaz Sharif achaguliwa kuwa waziri mkuu mpya. Bunge la Pakistan limemchagua Shehbaz Sharif kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo baada ya aliyekuwa akishika wadhifa huo Imran Khan kuondolewa madarakani kwa kura ya kutokuwa na imani naye jana Aprili tarehe 10 mwaka 2022. Shehbaz Sharif anakuwa waziri mkuu wa 23 wa Pakistan na sasa ataunda serikali mpya ambayo inaweza kusalia hadi uchaguzi utakapokamilika mnamo Agosti 2023. Ufaransa. Naye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameongoza kwenye duru la kwanza la uchaguzi mkuu wa rais nchini humo kwa kushinda mpinzani wake mkuu Marine Le Pen. Wagombea wa urais walikuwa 11 kwenye tatu bora, yupo Macron akiwa na asilimia 27.6 ya kura zote, Marine Le Pen mwenye asilimia 23.41 na Jean-Luc Macron mwenye asilimia 21.95. Wagombea wawili wanapopata kura nyingi wanaingia katika raundi ya pili na ya mwisho, ambapo Rais Emmanuel Macron na Marine Le Pen watakutana kwenye raundi hiyo Aprili 24 mwaka 2022. Na tukielekea katika michezo na burudani, tuenda kumwangalia huyu mwana masumbwi nguli kabisa, bondia Mwakinyo avuliwa taji la ubingwa la ABU Abu baada ya kuvuliwa mkanda wa ubingwa wa mabara wa WBF miezi kadhaa iliyopita. Bondia Hassan Mwakinyo amevuliwa mkanda wa ubingwa wa Afrika ABU, hivyo hana mkanda wa ubingwa licha ya kubaki katika nafasi ya 14 ya ubora duniani uzani wa Super Welter akiwa na nyota 4. Katibu mkuu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC Yahaya Paul amesema mashirikisho yana kanuni zake, kama bondia hatatetea mkanda wake kwa miezi 6 anavuliwa mkanda.
Mwakinyo ambaye yupo nchini Marekani hivi sasa amesema kuvuliwa ubingwa kwa kutopigana hakumuumizi, kwani kwake matokeo mabovu ingekuwa ni kuvuliwa ubingwa kwa kupigwa ulingoni.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.